Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe. Narudia, usisahau kubonyeza alama neno subscribe. Ukisubscribe utakuwa umenisupport, pia utakuwa ukijipatia vipindi vyangu kwa wakati. Itakusaidia pia kuwa unajifunza vitu vingi, vitu mbalimbali kupitia hii channel. Kwa hiyo usisahau kubonyeza alama neno subscribe, kulike, pia kushare kwa watu wengine. Asanteni sana na karibuni. Leo nimekuja na mada ambayo itahusu jinsi gani ya kung'arisha biashara yako. Jamani, hapa kitu ambacho tunahitajika kuwa nacho ni chumvi tu. Kama tunavyoweza kuiona, hiyo ni chumvi ambayo tunatumia majumbani kwetu kupika, kupikia, kuunga mboga kwa kutumia hii chumvi. Kwa hiyo tutaenda kutumia chumvi ya aina yoyote ambayo tunatumia kupikia. Kwa hiyo utasikia watu wengine wanakwambia chumvi ni dawa ya mboga, lakini chumvi ina matumizi mengi sana. Lakini tukienda kiasili, chumvi inaweza kukusaidia wewe hapo ambaye una biashara ukang'arisha ng'ari ng'ari biashara yako. Watu wataniuliza tunafanyaje ili kuifanya hiyo chumvi ing'arishe ng'ari ng'ari biashara yako, biashara yako iwe msupa ng'ari ng'ari. Unafanyaje basi ili kuondoa magugu, mikosi na kuifanya biashara yako iwe ya kung'aa, ya kupendeza na kitu awe anavutiwa nayo? Unajua bwana, kuna vitu kama hivi, mtu anakuwa na biashara, mnakuwa na biashara ambazo zinafanana, lakini mtu mwingine anapata sana wateja, anapata sana faida kulingana labda wewe hapo hauna huo mng'ao ambao mwenzako anao, aidha kiasili au anautafuta mwenyewe. Kuna aina nyingi sana ya kutafuta huo mng'ao, lakini mimi leo ninaenda kukupa mng'ao ambao ni utakurahisishia wewe mambo, sio mng'ao ambao, yani ni mng'ao ambao unatumia kitu cha kawaida. Tunavyojua pakti za chumvi, kuna pakti za chumvi za 300, kuna pakti za chumvi za 500, yani inamaanisha ni bei rahisi sana na unaweza ukaupata huo mng'ao wa biashara. Utafanyaje basi? Utawahi asubuhi kabla jua halijachomoza sana, ina maana mida kama ya saa moja, saa 1:30 utawahi katika hiyo biashara yako ambayo unaifanya. Baada ya hapo utachukua chumvi kiasi, usichukue, usimwage sana humo katika biashara yako. Utachukua chumvi kiasi, au utaanza kunyunyizia katika eneo la biashara yako, yaani humo ndani ya chumba hicho cha biashara ambacho unafanyia, utanyunyiza katika hicho chumba cha biashara. Baada ya hapo, kama una mfagio sasa, utatumia kufagia na kuikusanya hiyo chumvi ambayo umeweza kunyunyiza katika biashara. Utanyunyiza kwa dakika 5, alafu ndo utaweza kufagia. Ukishamaliza hapo, utakuwa umeondoa magugu, mikosi na kuondoa vitu vibaya na kuifanya ing'ae ng'ari ng'ari, yaani itakuwa ya kung'aa na kupendeza. Kwa hiyo hiyo ndo chumvi, kazi ya chumvi, jinsi ya kung'arisha biashara yako. Unapofanya hiki basi, achana na masiala kwamba nafanya hivi kwa sababu nilisikia, nafanya hivi kwa sababu nilifuatilia kipindi cha Sasti akaniambia hebu tuone nifanye hivi kama itakuwa kweli. Hapana, usifanye hivyo. Fanya ukiamini kwamba unaenda kuondoa matatizo, mikosi, magugu ambayo unahisi yako katika biashara yako na unaenda kuing'arisha. Unapokuwa unafanya, hakikisha una imani na unaamini kitu ambacho unakifanya. Na vile vile kama una imani katika dini, ebu sali sala yote ambayo unaona itaweza kukuongoza kumwomba Mwenyezi Mungu unachokifanya kiweze kufanikiwa. Usifanye kwa kutania, hakikisha una imani, kwa sababu tunaamini kwamba hakuna kinachoshindikana kama mtu ana imani barabara. Nawaomba muwe na imani sana, amini unachokifanya ili Mwenyezi Mungu aende kusimama na wewe katika kitu unachokifanya. Hakikisha unaamini, narudia tena, hakikisha unafanya kwa imani ili ufanikiwe. Sasa wapendwa wangu, usisahau kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare Ili uendelee kujipatia mambo msupa, mambo barabara, mambo ambayo yatakufanya ufike mbali, mambo ambayo yatakufunua katika vitu vingi. Endelea kuwa na mimi. Asante kwa kuendelea kunitembelea na nawakaribisha sana.